Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha leo Dau la Elimu Jumamosi hii ya Iteule, ambapo nimekutengea muda mahususi kabisa wa jumla ya saa nzima kujadiliana na washikadau katika sekta hii kuhusiana na mada muhimu ambapo wapo wasichana ambao wanaathirika na hali moja au nyingine kuhusiana na ajali ya kupata mimba ya mapema, na hususan wale ambao ni watahiniwa mwaka huu ama mtahiniwa yeyote yule anapaswa kutimuliwa ili akose nafasi ya kufanya mtihani ama namna gani? Manake mdahalo huu unatokana na kwamba kipo kisa ambacho kiliripotiwa katika mitandao ya kijamii kutoka kule katika maeneo ya Bungoma, ambapo yupo binti moja ambaye ni mtahiniwa kidato cha kwanza, kidato cha nne mwaka huu form 4 KCSE, na mtahiniwa huyo alipata ajali ya kupata mimba na ikawa kwamba ametimuliwa. Na ndipo basi katika kipindi hiki cha leo basi tunazungumzia masuala kama hayo kwamba uamuzi unapochukuliwa kama huo ni nani anaathirika, na je, tusipochukua uamuzi kama huo pia mambo yanakuwa namna gani? Kwa hivyo zipo pande zote mbili za sarafu hii, na ndipo basi niko na jopo langu hapa ambalo tuko nalo katika kipindi hiki ambapo hii leo tumeketi katika shule ya sekondari ya High Ridge katika jiji la Nairobi, eneo la Parklands. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Ningependa basi kuwatambulisha wageni wangu hapa. Pale mwishoni kabisa niko naye mwalimu Jacqueline Mshingo. Jacqueline, hujambo?
Sijambo,
Karibu sana Jacqueline. Habari ya mwaka mpya?
sina neno, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Kando yake hapo yuko ndugu Daniel Nyagunde. Daniel, hujambo?
Sijambo.
Daniel huyu pia ni vile vile ni mtu ambaye anahusika na masuala ya kuwafundisha wanafunzi katika chuo fulani hapa nchini. Utatueleza ni chuo kipi hicho, na bila shaka pale najua kwamba una wanafunzi pale wa kike pia unatagusana nao, sijui ikiwa mambo kama hayo watajitokeza, tutajua tu mambo baadaye. Haya basi, hapa kando yangu ninaye si mwingine bali ni mshauri nasaha Lili Ambitho. Lili, hujambo?
Sijambo mie.
Karibu sana.
Santa.
Basi mtazamaji, moja kwa moja tutaanza kwenye kipindi hiki basi ili tuangazie swala hili kwa ujumla kwamba je, vita kama hivi huwa vipo ama havipo? Jacqueline, ningependa nianzie kwako kwamba masuala kama haya yanapotokea, nani yuko katika hali gani? Mwalimu, mkuu wa shule, mwanafunzi, mzazi, mambo kama haya mambo yanatokea. Tuelezee mchango wako.
Wote wawili kulingana na mimi wana makosa. Msichana kupata mimba akiwa shuleni ni kosa kubwa sana, kwa sababu msichana anastahili kujitunza, na mara nyingi katika shule za upili wanafunzi hufunzwa maadili. Kwa hivyo msichana huyu alistahili kufunzwa maadili, kufuata yale maadili yaliyofunzwa pale shuleni na maadili yaliyofunzwa kutoka nyumbani, ndiposa aepuke mtego huu. Lakini maji yakishamwagika siku zote hayazoleki, yashampata yamempata.
Naam.
Sasa upande wa mwalimu mkuu naye nafikiri katika ile hali ya hasira, na siku zote hasira ni hasara, ikabidi amfukuze yule msichana. Nafikiri kulingana na maoni yangu, mwalimu mkuu aliona ya kwamba nazi moja imeoza, na siku zote nazi moja arabu ya nzima, ama samaki mmoja akioza wote huoza. Kwa hivyo akaona amuondoe yule samaki mmoja aliyeoza, aache wale wengine ambao hawana kasoro, kulingana na maoni yangu. Lakini tayari alifanya kosa, kwa sababu huyu mtoto pia, huyu mwanafunzi anastahili apewe haki yake.
Naam.
Ya Kaisari mpe Kaisari, na ya Mungu si umpe Mungu.
Ya Mungu mpe Mungu. Basi naja kwako hapa Lili Ambitho. Huyu binti alipotimuliwa tunaarifiwa kwamba duru zinasema kwamba yeye hatimaye mimba ile ikatoka. Ilikuwa mimba ya miezi 5. Na sasa wajua pale kuna tayari maisha yametatizwa pale. Ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu ambacho kilikuwa kimeshaanza kuwa na uhai wake. Wadadisi wanasema kwamba huyu binti labda ile mimba ilitoka kwa sababu ya yale mafadhaiko ama ile stress. Una lipi la kumshauri labda yule mkuu wa shule kwamba angelisubiri subiri kidogo, angalau angemvumilia yule mwanafunzi?
Kwa kusema ukweli, kwa mimi kibinafsi hiyo jambo iko sawa kumfukuza mtoto, kwa maana kwa kweli ukiangalia vizuri sana kuna vitu katika maisha ya mtoto yenye ilisababisha huyu mtoto Maybe kuwa na mimba. Huwezi ukamfukuza mtoto hujamketisha chini akuelekeze, akueleze ni kwa nini. Maybe hana makao, hana mahali pa kuishi maisha yake, hana wazazi, chochote. Kwanza umuongeleshe, ila hata kama unamwambia awache masomo, akae kwanza nyumbani, umwambie kwa njia nzuri, si ile ya kumkera ili kusababisha kutoa uhai wa mtoto.
Kwa hivyo Lilian, unapozungumza hivyo unaona kwamba mkuu wa shule alichukua hatua ya haraka sana, labda angeshauriana na wadau hapa na pale ili angalau asije akasababisha maafa zaidi.
Kabisa, kwa sababu mimi naona alichukua hiyo jambo kibinafsi, akafanya na hasira, hakukaa chini kwanza afikirie huu mtoto tutamsaidia vipi. Ashapata, ashapata, na ni mtoto anaenda kumaliza mtihani, tutamsaidia vipi? Sasa unaona amesababisha kifo ya mtoto innocent mwenye hayuko kwenye hii jambo, hajaingia duniani, hajui nini kinaendelea. Hapo nimemkosoa mkuu wa shule, angetuliza, akae chini, ajadiliane na wenzake, hili jambo tutalitatuaje kabla kuchukua hatua kama hiyo.
Ndugu Nyagunde, nitakuja kwako baadaye. Bado nakuweka tu uporo hapo. Jacqueline, narudi kwako. Jacqueline, tuelezee, huyu mwanafunzi inaarifiwa kwamba alikuwa ni mwanafunzi yatima. Watoto mayatima mara nyingi wao wanajipata katika shida za kijamii. Kama sasa hilo ni tatizo ambalo lilimpata, huenda ikawa yupo mtu pale kijijini ambaye anamuona kwamba huyu mtoto kwanza hana watu wa kumwangalia sana, kumtunza kijamii, ndiposa labda wanafunzi ambao wasichana ambao ni mayatima wana shida zaidi katika jamii.
Wanafunzi mayatima wana matatizo mengi. Jambo la kwanza, labda hana baba, hana mama, labda wazazi wote, labda ana mmoja, huyo mwingine hayupo. Na unakuta ya kwamba kila wakati mwanafunzi yatima hutafuta bega la kuegemea, kwa sababu hana mama, hana baba, atamwegemea nani?
Ndio. Ananyemelewa tu.
Na utakuta ya kwamba ni mwanafunzi ambaye hajui afanye nini.
Ananyemelewa tu.
Kwa hivyo kila akikaa akipata matatizo atafuta lile bega, na bega ni nani basi? Si ni mwanamume. Mwanamume ndio atakupa 50, kesho atakupa 100, kesho kutwa shilingi 200, angalau uweze kununua sodo, uweze kununua vipodozi, labda atakwenda kutengeza nywele zake, hana wa kumpa.
Ndio.
Wazazi hawapo jamani. Kwa hivyo utakuta huyu mtoto yatima katika ile hali ya kutafuta tafuta akapachikwa mimba, maskini mwana wa watu.
Naam.
Kwa hivyo sijui niseme nini, ila namhurumia pande zote, kwa sababu ni tatizo ambalo limempata, hajui alitatue vipi, kwa sababu ya ule umaskini.
Naam. Naam. Naja kwako ndugu Nyagunde sasa, wewe ukiwa mwanamume ambapo bila shaka ile mimba ilisababishwa na mwanamume, si kwamba binti alikunywa maji kwenye kikombe alafu akapata mimba. Na naomba tujadiliane kuhusiana na yule mtu ambaye alisababisha kile kituko kwa yule binti. Una ujumbe gani kwa mtu kama yule? Maana sasa amemsababishia huyo msichana tatizo, alikuwa ni mtahiniwa mwaka huu. Sasa ashatatizwa tayari, ule msururu wa masomo yake na kadhalika, mambo yametatizika. Maoni yako?
Kwanza nimeshukuru sana kwa jambo ilifanyika. So kwangu ule kijana ama baba,
Nyagunde, umeshukuru kwa jambo lilifanyika?
nashukuru kunipatia nafasi.
Oh, nafasi. Nilikuwa nafikiri unashukuru kwa mtoto kupata mimba.
Nafasi. Sasa huyu kijana ama baba mwenye alipeana mimba,
Ndio. Ndio.
ni kitu, ni aibu sana kupata watu kama hawa kwa jamii.
Ndio.
Kuna watu labda huyu kijana ama baba alikuwa mwenye pikipiki, anaendesha pikipiki, na huyu msichana labda hakuwa na mahali pa kwenda, alikuwa amekosa kitu, ameenda kwa huyu baba, then akasema ili nikupatie hii kitu chenye unataka, mimi nipatie mwili wako nilale na wewe. Sasa hiyo ni kitu inahushunisha sana sana kwa huu Kenya.
Aha. Lilian, naja kwako. Visa kama hivi ni vingi tu hapa nchini Kenya. Sio swala hilo tu ambalo sio kisa cha Bungoma pekee. Ina maana kwamba yapo maeneo ambapo unakuta labda kuna mwanafunzi msichana anapitia magumu, anakaribia kufanya mtihani wa KCSE, alafu mambo yanasambaratikia hapo hivyo. Sijui kama ushapata kisa kama hicho popote pale labda.
Nimewahi pata kisa kama hicho, lakini ukiangalia sana unakuta hizi kisa zinatokana kulingana na malezi. Kwa sasa huyu msichana ni yatima, imesemekana ni yatima, lakini hata sisi wazazi hizi kisa zinafanyika Tukiona tu hapa sisi peupe. Kwa hivyo ile kitu naweza sema kwa sisi wazazi, tafadhali tuelekezeni watoto wetu. Hii kitu inatokana na uzazi. Huyu msichana hata akiwa ni yatima, kuna watu wenye wanaishi na yeye, wenye wanamwangalia, kumlea hata kama wazazi hawako. Ni vizuri wazazi waangalie, wanachukua jukumu ya kuhusisha na kuongelesha watoto wao ili vitendo na visa kama hizi zisipatikane. Ndio.
Kwa hivyo dada Jacqueline Mshingo, labda tuelezee kwa mtazamo wako kuhusiana na jinsi yule aliyehusika alikuwa anachangia hilo swala, kwamba yule mhusika ambaye alipachika ile mimba pale hajazungumziwa, tunamwadhibu huyu msichana alafu tunamfukuza, tunampa mafadhaiko, hatimaye sasa maisha yake yameharibika. Unaonaje?
Siku zote mwanamume alaumiwi na mtu. Lawama yote humwangukia mwanamke. Mwanamke akifanya jambo, yeye ndio ehe, mbona ukafanya, mbona yakawa. Lakini mwanamume mwenyewe huyo ajiondokea. Mpaka hivi sasa hajatajwa huyu mwanamume. Lakini huyu msichana lawama yote iko kwake, ni kana kwamba mimba amejipachika mwenyewe ilhali amepachikwa.
Ampachi.
Kwa hivyo naonelea kwamba hata huyu mwanamume angetafutwa pia yeye afanye nini? Apewe adhabu yake. Kwa sababu huyu msichana hakujipachika wala hii mimba hakuipata akiwa peke yake, aliipata akiwa na mwenzake ambaye ndio huyu mwanamume. Na huyu mwanamume nafikiri alimpachika kulingana na vile mwenzangu alivyosema, nipe nikupe. Ha? Sitakupa usiponipa.
Ndio.
Kwa hivyo katika hiyo hali msichana alikuwa katika hali ya kutafuta tafuta. Unajua watoto mayatima ni kama mwanamke mjane.
Naam.
Mwanamke mjane hali ni hiyo hiyo. Wakati mwingine huna hata pa kukimbilia, uko pale tu hujui ufanye nini, hujui mlilie nani. Haya, wapate mwanamume hapo akwambia, ndio nikusaidie mtoto wako aende kusoma, lazima unipe. Kwa hivyo msichana ni hali ni hiyo hiyo. Kwa hivyo hao watoto mayatima wanapitia changamoto nyingi.
Alafu Jacqueline, vile vile kuna uwezekano kwamba huenda ikawa visa kama hivi vile vile vinawahusu sana walimu pia, walimu wa kiume, na si ajabu nikipata kwamba labda hata kama si kisa cha Bungoma, kuna kisa kingine ambapo mwalimu ndiye mhusika. Sasa walimu kama hao wanapokuwepo, hali iko namna gani? Mtazamo wako unaonaje?
Mara nyingi kisa kama hicho kikitokea, labda ni mwalimu mwenyewe ameamua. Mimi huona ni walimu wanaamua, kwa sababu huyu ukimwangalia msichana huyu ni mtoto mchanga, yani bado ni mbichi. Ikiwa unataka wasichana waliokomaa wamejaa tele huko nje, ha?
Ndio.
Ama utafute mmoja umvalishe sare ya shule basi, alafu afanane na yule unayemuona shuleni kila siku, ha? Kwa sababu sasa ikiwa kama utampachika mtoto mchanga mbichi, hajui chochote, bado hata hana jualo, umpachike mimba halafu tena umkatae. Mara nyingi unakuta walimu wanakataa, hawawachukui, kwa sababu tayari ana mpango mwingine kule nje. Huyu mtoto ni kumpotezea wakati. Na unajua wasichana, hata nakumbuka nilipokuwa shule mimi mwenyewe, nakumbuka kulikuwa na mwalimu wa historia, alikuwa ananipenda sana sana.
Ndio.
Akiingia darasani hivi lazima nipige jicho. Akiingia darasani hivi lazima nipige jicho. Jacqueline simama.
Ndio.
Kwa hivyo namwangalia namuuliza, mwalimu jamani, kwani kila siku ukiingia basi ni Jacqueline tu nisimame, nijibu swali, nisipojibu basi wanigombeza, njoo unione ofisini, lazima nitakupatia adhabu. Kwa hivyo uko hapo watetemeka tu. Lakini ukifika pale anakuambia, nilikwambia nini?
Ndio.
Nilikwambia nini? Siku utakaponikubali utapita historia yote. Siku utakaponikubali hakuna mtihani utaanguka.
Ufisadi ofisini.
Sasa wewe ni nini kinachokufanya unikatae ni nini? Ha, umepagawa, hujui useme nini.
Kweli kweli.
Sasa nitamkubali ama nitasoma? Njia mbili, njia panda sasa.
Naam.
Watafutia kupitia ni ipi? Hizo ndio changamoto.
Swala zito. Ase ulisema wafundisha wapi wewe?
Infotech College iko Eastleigh.
Iko wapi hiyo shule?
Yes.
Bila shaka wewe sasa pale bwana una wanafunzi tu wa kike na wa kiume, au sio?
Sio, niko nao wote.
Ndio. Kwa hivyo tupe ushauri bwana, nyinyi ambao mko na easy access to hii mali nyingi.
Kweli kabisa
Naam.
kuna shida kwa watoto na walimu. Hata mimi saa zingine nimesha ona kitu kama hiyo inafanyika penye nilikuwa ya kitambo, penye nilikuwa nafanyia kazi shule.
Kitambo.
Mwalimu alikuwa anataka mwanafunzi msichana.
Mm.
So vile anasema ukikubali, sasa huyu msichana ndiye anakuja anasema, amekuja ameripot kwa administration.
Mm. Yes.
Mwalimu fulani ananitaka, ananiambia hivi, nikikubali nataka nitapata marks yote accounting.
Mhm.
So hilo kitu inafanyika kwa hizi mashule na kitu ni kitu yenye iko.
Mm. Yes.
So chenye naweza sema kwa walimu na kwa watoto, sisi wote tukae kama tunajua kila mtu ni muhimu na kila mtu apewe nafasi yake. Usichukue ile nafasi ya mtu ili kwa sababu mi ni mwalimu sasa naweza fanya kitu yoyote, huyu mtoto atakubali.
Mhm.
Sio hivyo, ni vibaya sana.
Asante ndugu Nyagunde. Ambitho, nikirudi hapa kwako, alivyotaja kwamba kuna visa kama hivyo. Kwa hivyo huyu mkuu wa shule ambapo huyu msichana alikuwa hapo kule Bungoma angezingatia all these factors kwamba huenda ikawa mtoto huyu alikuwa anapitia hali kama hii, kama hii, kama hii, ili sasa ninapochukua uamuzi ni uamuzi ambao uwe na haki ndani yake. Kwa hivyo mwalimu ni kama hakufikiria sana alipokuwa anachukua uamuzi kwamba amtimue.
Kwa maoni yangu hakuchukua, alikuwa na ubinafsi, ni kana kwamba anataka kulinda shule yake iwe na jina nzuri, wanafunzi ni wazuri, hakuna kisa kama hicho. Kwa sababu kwa mtandao tuliambiwa mwalimu alijitahidi akachukua nafasi yake binafsi kutafutia msichana ule shule nyingine aende akasome huko. Kwa hivyo hiyo ni binafsi, kwa sababu ile shule nyingine hakukukuwa na hangedhulumu wale watoto wengine. Hii ni ubinafsi, alitaka shule yake iwe sawa, popote huyu mtoto anaenda, wacha akafanye hiyo matendo huko mbele. Sasa hiyo ni binafsi. Wale watoto wote ni wanafunzi. Hata kwenye alipiga simu, tuliambiwa kwa mtandao, alipiga simu kana kwamba anamwombea huyu msichana nafasi shule nyingine ili akamalize kidato cha 4.
Aha, ah.
Yeah. Ali the same, huyo mwanafunzi mwenyewe si bado ni mwanafunzi, si alikuwa na mimba alizaa, si wale wengine pia ni wanafunzi na ni watoto wa watu. Angefikiria kama mzazi, hawa wengine ni wanafunzi kama wale wako hapa, na wale wengine pia wanaweza kuwa na kupatikana na hii matunda yenye imeoza. Kwa hivyo angekaa chini na wengine watatue shida.
Mm.
Huyu msichana tutamsaidia aje?
Mm.
Amepitia mangapi? Tayari mtoto amekufa, ako kidato cha 4. Tumsaidieni amalize shule, tuone ni nini nyingine tutafanya hapa mbele.
Kwa hivyo duru zinasema kwamba huyu mwanafunzi ile mimba ilipotoka akarudi angalau aendelee na masomo, sasa akakataliwa kabisa.
Akakataliwa kabisa, akasema kwamba atashikisha watoto wengine tabia yake, kwa hivyo haezi ruhusiwa kuingia.
Akapelekwa shule nyingine.
Mwalimu mwenyewe akachukua simu akamwombea nafasi shuleni kwingine akamalize kidato cha 4.
Maoni yako kwamba nenda katika ile shule nyingine, acha hapa hapa, sikutaki hapa hivi.
Nitaangalia pande zote mbili.
Naam.
Kitendo mwalimu mkuu alichofanya si kitendo kizuri, lakini kama mwalimu mkuu nikiwa mmoja wao,
Mm.
na nilivyosema tu, samaki mmoja akioza
Mm.
wote kawaida huoza.
Ndio.
Alafu kuna ile taswira ya wazazi. Wazazi wataangalia vipi? Wataangalia hii shule ikiwa ni shule ya wasichana wajawazito au ni shule ya wanafunzi.
Mm.
Kwa hivyo mzazi atakapokuwa akileta mtoto wake pale anasema, ah, huyu mwanangu tena kweli atamaliza ama pia atapachikwa mimba.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo lazima uangalie pande zote mbili.
Mm.
Aya, upande ule mwingine mwalimu mkuu alikuwa anatakikana asifanye uamuzi mara moja. Angetafuta wahusika, angeenda kwa mdogo wa mkurugenzi, wale tunawaita sub county director, angeenda kwa mkurugenzi mkuu, aende aketi nao wajadiliane, wampatie ushauri ya kwamba kweli hiki kisa jamani, hebu tukivalie njuga
Mhm.
kwa undani tujue sasa tutafanya nini. Huyu mwanafunzi ataenda nyumbani ama huyu mwanafunzi ataenda jifungue arudi ama atakaa mpaka atakapomaliza. Angepata ushauri kutoka kwa wahusika wakuu.
Ah. Kwa hivyo ndugu Nyagunde, huyu mwanafunzi tumemharibia maisha tayari.
Ndio.
Maoni yako zaidi kuhusiana na hali yake sasa.
So penye huyu mtoto wako saizi, maisha yake, kwanza kabisa maisha yetu iko kwa mkono wa Mungu.
Mm.
Na hilo Kitu chenye mwalimu alifanya kitu mbaya. So penye huyu mtoto wako, mimi naweza sema aendelea tu na masomo, amalize. Akishamaliza asiangalie chenye ilifanyika, aendelea na maisha yake, aombe Mungu amsaidie, amfungulie njia. Ndio.
Dada Ambitho, siku hizi zipo sheria tu ambazo zinahusika na haki za wanafunzi, ambapo unakuta kwamba mwalimu angependa sana awe mwalimu na awe mwalimu ambaye anazingatia zile sheria. Sasa ina maana kwamba huyu mkuu wa shule hakuwa anajua kwamba zipo sheria ambazo zinalinda haki za huyu mwanafunzi, ama alikuwa ametumia zile sheria za Kimagufuli zile.
Naomba mniwie radhi, lakini nitatumia hili neno.
Naam.
Huyo mwalimu alikuwa na ubinafsi ile ya kutaka shule yake iwe na jina safi, kama vile mwenzangu amesema.
Ndio.
Ni kweli matunda moja ikiharibika, kwa kidogo nakubaliana naye, kidogo nakataa, kwa sababu naweza kuwa na watoto wanne, mmoja wa kwanza kaanguka mtihani, haitamaanisha utasomesha hao wengine kwa sababu huyu mkubwa alianguka.
Ndio.
Kidogo inafaa tuangalie pande zote, tuegemee na uzazi, kibinadamu pia tuwe nayo, kwa sababu ukichukua ati kwamba huyu ataniharibia watoto wangu kwa sababu amepata mimba, hata wale watoto wengine hautawalea, utasema hamna haja kuwapeleka shule kwa sababu ule mkubwa alipata mimba. Kwa hivyo kwa mimi sheria itimizwe, iangaliwe, na ndio kwa maana mimi nasema na nitarudia tena, shule zote zinafaa kukuwa na washauri na nasaha, kwa sababu kama hamujui, hamwezi jua mtu anapitia nini.
Nasaha. Aha.
Wewe unaangalia ile kitu inaonekana kwa uso hivi, lakini uangalie ni nini kinaingia ndani, ni nini kinakera mtu, ni nini kinakula mtu. Saa hizi unaweza niona kama Lilian naongea hapa kwa studio, nyuma yangu hujui ni nini napitia. Lazima tukae chini tuongee, nikueleze ndio nielekeze. Lakini ukiniona naonyesha meno, naongea kwenye studio, unasema Lilian Mbitho ako sawa. Usichukue hivyo. Tafadhali, tafadhali jaribu kuangalia zaidi ya hiyo naona na macho na uso. Hiyo ndio ningesema. Ndio.
Jacqueline amezungumza kuhusu swala la shule kuwa na washauri nasaha. Ina maana kwamba hata baadhi ya wasimamizi wa shule hizi, kwa mfano yule mkuu wa shule, yeye pia alikuwa anahitaji ushauri, maanake kabla hajachukua ule uamuzi, basi nafikiri angeshauriwa na mtu, angechukua uamuzi mwingine, au namna gani?
Angekuwa sijui kama namshauri nasaha, hilo jambo sijui, kwa sababu kama angekuwa na mshauri nasaha, huyo mshauri nasaha angemshauri ya kwamba jambo hili wacha tufanye hivi tu, angemwelekeza na huyu mwalimu mkuu hangechukua hatua aliyochukua. Kama kungekuwa na mshauri nasaha, huyu msichana angepelekwa kwa mshauri nasaha amweleze matatizo yake aliyonayo yote, ni mambo gani ambayo yamemfanya mpaka akafikia kupata ile mimba. Alafu kutoka pale mshauri nasaha naye angerudi kwa mwalimu mkuu tena wajadiliane. Wakiona kwamba uamuzi umekuwa mgumu zaidi, watoke waende kwa wakurugenzi wakuu wa elimu, wako pale kufanya uamuzi kama huo, kwa sababu jambo kama hilo lazima litatuliwe kwa mapana na marefu, si ghafla tu unaamka asubuhi unasema toka nenda. Huyu si mbwa unafukuza, huyu ni mtoto wa mtu.
Asante sana. Huyo si mbwa unayemfukuza, ni mtoto wa mtu. Ni kauli yake Mwalimu Jacqueline Mshingo akichangia katika hoja hii ambayo ni hoja nzito sana, ambayo imetokana na swala ambalo lilitokea kule eneo la Bungoma ambapo mwanafunzi mmoja alijipata pabaya baada ya kupata ajali ya kupata mimba alipokuwa mtahiniwa wa mtihani wa KCSE mwaka huu, na ndiposa tunajadiliana kwamba je, haki yake ilikiukwa namna gani, na je, yule aliyehusika kumpachika ile mimba naye yuko wapi na alipaswa kuchukuliwa hatua gani? Ndiyo mada ambayo tunaizungumzia hii leo kuhusiana na hatima ya watoto wetu wa kike na wale ambao wanawatunza pale katika utawala mzima wa shule, kwamba wanapaswa kufanya nini wanapokuwa wanashughulikia katika maisha ya shuleni. Usiende mbali, tunachukua mapumziko mafupi na kipindi cha Dau la Elimu hii leo basi kinakuletea dondoo hii ambapo wewe na mimi basi tukiwa wazazi ama walezi tutakuwa tunashauriana zaidi kutokana na kipindi hiki. Jina langu ni Franco Otieno, usiende mbali.